Ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea ye wastahili, wastahili Bwana, wastahili, ewe Bwana, kupokea Bwana wastahili, haleluya, haleluya, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea. Yesu wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, oh, wastahili, wastahili Bwana, wastahili heshima, wastahili heshima Bwana, wastahili utukufu wote. Unastahili asubuhi ya leo Bwana majeshi, unastahili ibada yetu Mfalme, wastahili kuinuliwa Mfalme wa wafalme. You are worthy, O God. You are worthy, my Redeemer. You are worthy, King of glory. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the adoration of God. Worthy Jesus. You are worthy to be lifted on high. You are worthy to be magnified, O God. Yes, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Mfalme, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu mweza wa yote, wewe ni zaidi ya baba kwetu. Unastahili ibada yetu Mfalme, unastahili kupewa sifa, unastahili kuadhimishwa Bwana. Jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, Bwana, tunaliadhimisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo ni hai. Oh God, you are worthy. God, you are worthy. God, you are
Tunalika uwepo wako Bwana na nguvu zako kwenye ibada hii. Bwana tamalaki, Bwana tawala.
Wastahili Bwana.
Roho Mtakatifu wa Mungu utuhudumie. Shebetaya bakura bazeke tabaganda. Tunakupenda Bwana, tunakuinua Mfalme wa wafalme.
Kusanyika Bwana kutoa dhabihu ya ibada, ibada ya shukrani ya vinywa vyetu Bwana, wewe ambaye umetuhifadhi tangu mwaka ulipoanza na leo ikiwa Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2021, tuna kila sababu za kusema ushukuriwe, tuna kila sababu za kusema asante. Kama si wewe Bwana kwa upande wetu, si adui angelitumeza tungali hai. Kama si wewe Bwana kututetea, hatungefika. Lakini Bwana, kwa neema yako, kwa huruma zako Bwana wa majeshi, umetufikisha siku ya leo. Bwana, tunakupa tukufu na sifa. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa uzuri wako, tunakushukuru kwa msamaha wako, tunakushukuru kwa upendo wako. Oh Jesus, we say thank you. Asanda barata kabaganda bosata baganda. Asante mtakatifu wa watakatifu, asante Bwana wa majeshi. Ibada hii tunaiweka wakfu mbele zako Bwana, utamalaki Mungu, utawale kwa utukufu na sifa ya jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Tumpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Tunawakaribisha sana kwenye ibada yetu. Sikia kwamba utamwabudu Bwana, utamtukuza Bwana. Tunaweza tukaketi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ni wa ajabu? Si Mungu ni mwema? Kwamba Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2021 ametupa uzima, ametupa afya, ametupa kuwepo nyumbani mwake. Tuna kila sababu zote za kuweza kumshukuru. Nasoma andiko kwenye Zaburi ya 103 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hivi: E nafsi yangu umhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo nataka kutuhimiza hivi kwamba tusisahau wema wote ambao Bwana ametutendea 2021. Tuambie nafsi zetu na vyote vilivyomo ndani yetu vilihimidi jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvika taji ya upendo na huruma, atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema, ili ujana wako uhuishwe kama wa tai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa Mungu mzuri. Mungu amekuwa Mungu mwema. Kila siku ya 2021 tumeona wema wake, tumeona uzuri wake, tumeona uaminifu wake. Ametusamehe dhambi, ametuponya magonjwa, ametuhurumia, amedhihirisha upendo wake kwetu. Tuna kila sababu leo ya kuweza kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na njia mzuri ya kumalizia mwaka ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tafakari tu, angalia yale yote ambayo Bwana amekutendea na utakuwa na sababu ya kuweza kumshukuru Bwana. Nawakaribisha wote, hata wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Merry Christmas. Merry Christmas. Yes, najua wengine labda hatukupata nafasi ya kuja kwenye ibada, lakini tunawaishia Merry Christmas. Yesu ndiyo sababu kuu ya Krismasi. Turuhusu Yesu aweze kutawala katika maisha yetu. Basi kwa nafasi nataka wote tuweze kusimama, twende tukampe Bwana Yesu sifa, shangwe na vigelegele kwa uaminifu wake, kwa wema wake, kwa uzuri wake, kwa upendo wake. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, makofi yako juu kwa Yesu.
Miracle working God.
Asante Bwana.
Baba, umetuona.
You deserve praise.
You've been the rock of our strength.
You deserve the praise.
You've been the rock, oh God, in our lives.
Yes, Jesus, you are
We worship you, Jehovah God.
We adore your name, O Lord.
Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Yesu.
Wewe ni
Tunaweza kukesha mbele zako tukisema umetutendea, tukisema umetusaidia, tukisema umekuwa upande wetu, tukisema haijakuwa rahisi, bali neno moja nalijua ni wewe umetufikisha hapa.
Bwana.
Bwana, tunakupenda. Wana wa Israeli ulipowatetea, mtu.
Ebeneza,
Ebeneza,
hey Ebeneza,
nani kama wewe?
oh,
Nainama mbele zako,
mbele zako
wewe ni
hey Ebeneza,
Ebeneza,
umbali huu ni wewe, nani kama wewe
nani kama wewe? Nainama mbele zako,
mbele za enzi yako,
wewe ni Mungu
umekuwa mwema Imanueli,
mwema, mwema,
mwaminifu, wewe ndiwe pumzi uhai wangu, nakuabudu. Umekuwa mwema Imanueli, mwaminifu, wewe ndiwe pumzi uhai wangu, nakuabudu. Ebeneza,
Ebeneza,
oh Ebeneza,
nani kama wewe?
oh Yesu, Yesu,
Nainama mbele zako,
nakutolea ibada.
wewe ni
Hey Ebeneza,
Ebeneza,
umepigana vita vyetu,
nani kama wewe?
umetushika kwa mkono wako, nikisema kweli,
Mbele zako, wewe ni Mungu,
El Shaddai, Mungu usiyeshindwa,
nani kama wewe?
nakupa dhabihu ya sifa,
Mbele zako,
nakusujudia wewe.
wewe ni Mungu.
Hey Ebeneza,
Ebeneza,
hey Ebeneza,
nani kama wewe?
nani kama wewe
Nainama mbele zako,
mbele ya ukuu wako,
wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu.
Bwana,
Ebeneza.
Haleluya. Ebeneza, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu katika maisha yetu.
wewe ni
Tunakuinua mchana wa leo, asubuhi njema, tunasema hakuna aliye kama wewe. Wewe ambaye umetulinda, umetusaidia mwaka mzima, umetembea nasi Bwana Yesu, umetuokoa na hatari zilizotukondolea macho, umepigana vita vyetu Bwana Yesu. Leo tukiwa katika ibada ya mwisho wa mwaka wa 2021, tuna sababu za kukuinua, tuna sababu za kulibariki jina lako. Tunasema umekuwa Ebeneza, umekuwa Ebeneza katika maisha yetu, umekuwa Ebeneza hata kwa ajili ya jamii zetu, umekuwa Ebeneza kwa ajili ya kanisa la Bwana. Na asubuhi ya leo Bwana, hatuna mengi ila tumeja kukutolea ibada ya shukurani, sifa za mioyo yetu, dhabihu ya sifa kutoka kwa vinywa vyetu, maana ndio inayokutukuza daima. Asubuhi ya leo tupokea utukufu Bwana. Roho wa Bwana, tunakualika ukawa nasi hata tunapoendelea. Bwana Yesu, neema yako itutoshe. Tunaalika utatu wa Roho Mtakatifu na tunasimama na ahadi ya neno lako Bwana, eti wawili au watatu wakusanyikapo kwa ajili yako, uko hapa Bwana. Tunatambua uwepo wako, uwepo wako uko hapa Bwana, uwepo wa kuinua mioyo iliyoinama, uwepo wa kufariji na kutia nguvu, uwepo wa kuhuisha nafsi za watu wako, uwepo wako Bwana uko hapa hata wa kuburudisha nafsi zetu. Asante kwa ajili ya uwepo wako Bwana Yesu, tunakushangilia. Mshangilie Bwana asubuhi ya leo, mshangilie Bwana ambaye amekuleta katika ibada ya siku ya leo. Ungekuwa mahali penginepo, lakini umechagua kuja katika nyumba ya Bwana. Mchapie Bwana makofi, hayo haijatosha. Haleluya Bwana Yesu, tunakupa utukufu na sifa hata na heshima, maana unastahili. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kushukuru.
Amen.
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 Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Amen. Tunamsifu Bwana Yesu. Asanteni sana wana praise and worship kwa sababu ya kutupeleka vizuri katika hicho kipindi cha kualika uwepo wa Bwana. Na nashukuru Bwana Yesu sana kwa sababu yako wewe ambaye umechagua kuja katika nyumba ya Bwana. Hata mimi nimebarikiwa kuwa hai siku ya mwisho, Sunday ya mwisho ya mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nani angelisema ungekuwa hai. Kulikuwa na hatari nyingi sana tulipokuwa tunaanza mwaka. Hatari za corona zilitukondolea macho. Hatari za magonjwa, ajali, mambo mengi ambayo yamepeleka wapendwa wenzetu, lakini wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu za kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa hujasherehekea sikukuu vile ungetaka, lakini una sababu moja kubwa ya kumshukuru Mungu kwamba uko hai siku ya leo. Haleluya.
Yes, usiiname moyo, usisononeke, uko hai, umechaguliwa. Kuna wale sasa hivi wamelala mochari. Hawajui, last week walikuwa na so many anticipation za kwamba wataona Krismasi. Wengine walisafiri kwenda kufurahia na wapendwa wao. But they are no more. Bwana Yesu asifiwe. Umempa Mungu nini? Mimi sijampa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nafurahia kuwa katika uwepo wa Bwana. Kwa majina yangu, kwa ajili ya wale wanaotuangalia kwa media, naitwa Gladys Maina au Mama Jeff. Ninamfurahia Bwana kwa wokovu na niko na salamu kwa ajili ya mchungaji wetu, our dad and mom. Hawako pamoja nasi, wamesafiri leo, walikuwa ibada huko Kajiado na wamenituma na salamu zao, mkipokea ni zenu. Haleluya. Amen. Tutaenda kuwa na muda mfupi sana wa kushiriki neno la Bwana, na Jose utakuwa uko sawa kabisa na Biblia yako ya Kiswahili, mimi nitasoma ya Kizungu, kwa hivyo utajiandaa na ya Kiswahili. Tutaenda kujifundisha neno la Bwana kwa dakika 20 peke yake kwa sababu ya muda wetu. Haleluya. Yes, kwa sababu ya muda wetu hatutatumia muda mrefu. Tutaenda kujifundisha na nashukuru Mungu kwa ajili ya Roho wake. Kupitia kwa nyimbo tumeona the theme ya siku ya leo. Haleluya. Kumshukuru Mungu tu, kumsifu Mungu tu kwa ajili ya matendo yake makubwa ambayo ametutendea. Ametembea nasi, ametupigania vita vyetu, ametuokoa. Hakika ungeufunguliwa macho ukaone hatari zilizokukondolea macho, hakika unastahili kumshukuru Mungu tena kwa sauti kubwa, maana hungejiokoa wewe. Ni Mungu amekushindania, ni Mungu amekushika mkono, ni Mungu ameteta mateto yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasoma kitabu kingine katika Isaia, hii ni Isaia 50, ambako mwandishi ambaye ni Isaia anasema ya kwamba God, you contend with them that contend against me to save my children. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu unapigana na wanaopigana nami ili hata kuniokolea watoto wangu. Bwana Yesu atusaidie. Kama sio huyo Mungu, watoto wamechomewa mashule, wetu wamesoma, hizo hizo shule zimechomwa na wamerudi wakiwa wazima. Kuna wale walikufia hizo dorms. Sisi tumempa Mungu nini? Jamani, nataka mioyo yetu ijae na shukurani asubuhi ya leo, tukitafakari wema wa Bwana na wingi wa fadhili zake juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Haleluya. Maana ni matendo makubwa ametenda. Na leo ikiwa Sunday ya mwisho, nashukuru Mungu kupewa madhabahu haya. Maana kabisa ni heshima kubwa. Kuna watu wengi wangepewa, lakini Mungu akaona ni vyema nisimame, na ameweka ujumbe moyoni mwangu ya kwamba finding happiness in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is the theme of our message today. Finding happiness in the Lord. Hallelujah. Vitabu vingi vimeandikwa na wataalam na wasomi wakielezea jinsi unavyoweza kufurahi, jinsi unavyoweza kupata raha. Wasomi wakubwa wameenda ma university, wamepata degree, wamepata PhD, wamepata na zingine labda hazina majina, wakitafuta jinsi mwanadamu anaweza pata furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika uchunguzi wao na researches zao zote hawajapata jibu la nini kinaweza mfurahisha moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walidhania kupata mali, kupata utajiri, kupata wake wengi, kuolewa, kuoa na vitu vinginevyo vyote ambazo vinafurahisha macho ya mwanadamu vingeweza kumpa mwanadamu furaha, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya kweli inapatikana katika kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kusoma, tutaenda kuona character mmoja kwenye Biblia ambaye alitafuta hii furaha kwa miaka mingi, lakini hakuipata. Akajibidisha sana, akaitafuta kila mahali, lakini hakuipata mpaka alipotazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutaona ni kwa nini tuweze kuwa na furaha. Yaani furaha itatuletea nini? Sababu ama benefit za kuweza kuwa na furaha, ama kwa sababu gani tupate furaha, na tukiipata ni nini tutapata katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni ya baraka. So tutaenda kusoma katika kitabu cha Hosea 4 na mstari wake wa 6, na Jose utanisomea kwa haraka nikiweka msingi hapo.
Hosea 4 mstari wake wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo isiwe fungu letu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani Mungu anaongea nasi. Alikuwa anaongea na wana wa Israeli wakati ule, lakini leo hii anaongea na sisi.
Ya kwamba tumekataa maarifa na ndio maana tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako isiwe fungu lako. Sisi huwa tunakuja katika ibada, tunapata maarifa, tunasomeshwa neno la Mungu ili tupate maarifa itakayotusaidia. Na haya maarifa sio kwa sababu yetu wenyewe, ni kwa sababu hata ya uzao wetu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kuna onyo hapa, ati tukikataa haya maarifa tutakataliwa na Mungu. Na ukikataliwa, hata uzao wako unakataliwa, unasahaulika machoni pa Bwana. Nilikuwa natafakari hili neno, machozi inanijaa, nikijiuliza ni kwa nini kumejaa watoto barabarani? Ni kwa nini kumejaa vijana ambao ukiwaangalia hivi unawahurumia? Ni kwa nini ndugu zetu wamepotea hata huko kwa pombe? Ni kwa nini? Yamkini wazazi wetu walikosea, yamkini sisi wenyewe tulikosa kuyashika maarifa ya Bwana, ndio maana uzao wetu ukasahaulika. Bwana Yesu atusaidie. Tumelalamika, tumelia, tumesononeka, tumeomba, hata tumetoa sadaka hata za uzaliwa wa kwanza, ndio watoto wetu waweze kukumbukwa na Bwana. Lakini siri iko katika hili neno tumesoma. Tuyakumbatie maarifa ya Bwana, nasi hatutakataliwa na Mungu. Na wakati Mungu atatukubali, hata uzao wetu utakumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nani angetaka mtoto wake hapa akilewa, hata akitoka kwa ibada hivi anakutana naye kwa mtaro? Hakuna. Lakini maana tumekataa maarifa, hapo ndipo tunaelekea. Lakini siku ya leo tuna nafasi ya kuwapokea maarifa ya Bwana, na ili hata sisi wenyewe tusiangamizwe, tusikataliwe kama makuhani wa Bwana, na hata uzao wetu usikataliwe, uzao wetu usiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na vijana hata hatuwaongeleshi. Kama ni kuongea tunawalaani tu, maana tunaona wamejishindwa, wanakunywa, na si kwamba wamependa. Huko waliko hawawezi jitoa, ni kwa sababu kuna mtu alikosa kuyashika maarifa ya Bwana, ndio maana wako vile walivyo. Lakini siku ya leo wewe mzazi uko hapa kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili hata ya wazazi wako, unaweza tubu kwa ajili yao na tukaweze kuyashika maarifa ya Bwana ili nasi tusikataliwe wala watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua shetani, kazi yake huja kuiba, anaiba, he steals. Anakuja anaiba kilicho chako. Kama ni furaha, si Yesu amezaliwa jana? Tumekumbuka kuzaliwa kwake, na si hajazaliwa jana, tulikuwa tunafanya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa ameshazaliwa miaka 2000 iliyopita, na Biblia inasema katika 1 John 3 verses 8 ya kwamba kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ndiye aziharibu kazi za adui. Kazi za adui ziliharibiwa. Wewe ambaye unakuja kuharibu kazi za adui, nasi haribu kazi za adui, na teketeza, ni sawa, teketeza, haribu, lakini kumbuka ziliharibiwa na Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kazi yako kuziharibu. Kazi ya Mungu, ya Yesu aliharibu. Hiyo ndio kwa sababu kubwa alidhihirishwa mwana wa Mungu. Ndio sababu kubwa alizaliwa siku kama ya jana, tukafurahia. Wengine tukafurahia, wengine tukafurahia kwa style zetu, tukakula vinono, hata mahali ya kupika kwa chapati jana kulinuka chapati, tukakuja hapa kwa ibada ya kwanza, tukapea na hata wahitaji, na tukafanya hayo yote tukikumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Na Biblia inasema wakati alizaliwa, wale shepherd na malaika wa mbinguni waliungana wakamsifu Mungu wakisema, joy to the world for a savior is born. Hallelujah. Huyo savior ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu alikuja ndiye atupe uzima tena teletele. Kazi za adui ambazo zilikuwa ni kuiba, anachinja, anaua, then anaharibu. Hizo kazi Yesu akakuja kuziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja kuziharibu, sisi kwetu ni kupokea. Kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kazi hapo. Kazi iliisha pale Kalvari. Bwana Yesu atusaidie. Naombea nafsi ya mtu kwamba hapa leo itapata maarifa, itapokea maarifa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kupokea. Mwambie mwenzako kazi yako ni kupokea. Kazi ilishamalizika msalabani kwa ajili ya kuzaliwa kwake Yesu. Malaika huko mbinguni wanashangilia na wanasema, blessed ni sisi wanadamu ambaye kibali cha Bwana kimetuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kibali ni Yesu Kristo ambaye ametukomboa, amezaliwa kama mwanadamu, ndio tukapate kuyashika haya maarifa. Tukipata haya maarifa hatutang'ang'ana. Kilio kingine huwa tunalia, hatutalia. Tukifunguliwa tu macho yetu tujue haya maarifa na tuyashike, yani maisha yetu inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. So katika kitabu kimoja cha Genesis chapter 29, nataka tusome hadithi ya mwanamke mmoja na jina lake aliitwa Lea. Lea Alikuwa ni mtoto wa Laban, ni msichana wa Laban, na walikuwa wamezaliwa wakiwa watoto wengi, na alikuwa na dada yake Rachel. Tunajua hizi hadithi. Na Rachel, ukinifungulia hapo Genesis 29, Lea na Rachel walipata kuolewa na mume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Na tunajua jinsi ilivyoendelea. Lea hakuwa na umbo nzuri sana kwa mtazamo wa macho. Waandishi wanasema macho yake ilikuwa kama kengeza kengeza hivi, lakini Rachel alikuwa na umbo rembo sana la kutamanika. Lakini kulingana na tamaduni za Wayahudi wakati huo, ni lazima Yakobo angemuoa Lea kwanza, maana ndiye alikuwa amezaliwa wa kwanza. Ila Yakobo hakuwa amemtaka Lea, alikuwa amempoza nani? Rachel. Lakini anko yake Laban alifanya vile alifanya, na ikawa Lea ndiye aliolewa. Na tunajua hiyo hadithi yote. Na Lea akaolewa, na baadaye tunajua hata Rachel alikuja akaolewa, na maisha ikaendelea kutoka hapo. Na Lea tunajua hakuwa amependwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuwa chaguo la kwanza la Yakobo. Na kutoka hapo tutasoma chapter 29 Genesis verse 31 tukiendelea. Na tutaenda kuona ni kwa njia zipi ambazo tunaweza jifurahisha katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Finding happiness in the Lord. Our happiness is not in anything else beside in the Lord. Hallelujah.
Mwanzo 29 kuanzia 31 inasema hivi: Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamuita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa kuwa hiyo akamuita jina lake Yuda, akaacha kuzaa.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Tumesikia hizo habari ya huyu Lea. Ninampenda Lea sana sana. Pamoja na kwamba alikuwa na madhaifu, pamoja na kwamba hakuwa na uzuri wa umbo, lakini alikuwa na uzuri ama alikuwa na urembo wake katika ndani yake, katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amepata mafunuo kutoka kwa Mungu. Biblia inasema alipojua hapendwi, si utajua tu mtu anakupenda, utajua tu. So alipogundua kwamba hapendwi, Lea, wacha nikwambie, akajifurahisha, anatafuta furaha. Hapendwi, kwa hivyo hatafurahishwa na mume wake. Mume wake anapenda kashungwa ambako kalikuwa ni Rachel. Na so moyo wake alikuwa na sababu za kuishi ameinama moyo. Alikuwa na sababu za kuishi maisha ya masononeko. Alikuwa na sababu za kuishi maisha ambayo ni ya manunguniko. Lakini aliamua kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza hakuwa amepata ufunuo. Alifikiria akimzalia Yakobo watoto ndiye atapata furaha ya kweli. Na basi akazaa mtoto wa kwanza. Tukasikia akamuita nani? Ruben. Akasema si Hassan. Sasa anamwambia Yakobo, anafikiria Yakobo ataona Hassan. Na yamkini he was beautiful because Yakobo alikuwa mtu mrembo. So akafikiria, oh, my husband now will see this son. Na awe anikumbuke, anipende. Lakini ilikuwa hivyo? La hasha. Hakumpenda bado, pamoja na kwamba amemzalia mwana. Na tunajua ni kama tamaduni zingine za Uyahudi zilikuwa kama tamaduni za Afrika. Mke ambaye hapati watoto, yani favor yote ni kule anazaa watoto tena wa kiume, huko bwana hang'oki ngo. Lakini haikuwa hivyo kwa Lea. Badala yake Rachel aliendelea kupendwa. Bwana Yesu atusaidie. Na Lea hakukufa moyo, akaendelea, akalea huyo, akakuwa mkubwa, akazaa tena. Mara hii akamuita nani? Simeoni. Akasema yamkini my God has heard my cry now. Mungu amesikia kilio changu. Na je, Mungu alikuwa anasikia? Mungu alikuwa anasikia mpaka anaona. Si ndiye alifunga tumbo ya Rachel? Alikuwa anasikia. Lakini kuna mahali anataka kumpeleka Lea. Kuna ufunuo anataka kumpa Lea. Ufunuo wa kupata furaha maishani mwake mwote. Si kwa sababu ako na Yakobo, si kwa sababu ako na watoto. Furaha ya kweli ambayo inatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi hakuruhusu Yakobo ampende hata baada ya kumzalia watoto wawili. Akaendelea, hakukomea hapo, akazaa na watatu. Akamuita nani? Levi.
Si tumeona hivyo? Naye Levi, Biblia inasema alisema sasa Yakobo atanikubatia. Kiswahili imesemaje? Atakuwa attached. Levi verse 33. 34. Ataungana nami. Yaani Lea alidhani maana sasa nimemzalia mtoto wa tatu Levi. Maana sasa cha lazima ataungana nami. Atachana na Rachel aungane na mimi. Hiyo ilikuwa ni mawazo ya nani? Ya Lea. Na Biblia inasema mawazo ama moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, wa kuua. Yeye alijidanganya hivyo na akafurahia, akaangalia siku ya kwanza Yakobo yamkini hata hakuja kuangalia mtoto ni wa kiume ama ni wa kike. Bwana Yesu atusaidie. Kama mama mmoja alikuwa anatupea hadithi, akatuambia yeye amemzalia mke wake, bwana yake wasichana watano, na alipokuwa amezaa huyu watano, bwana yake aliposikia, alisikia hizo habari kwa mbali, na hata alipoingia kwa nyumba hakumtazama hata kwa uso, hakutazama yule mtoto, na moyo wa yule mama ukainama sana. Na naona kama huyo moyo ulikuwa kama wa Lea. Yamkini Yakobo hakuja hata kutazama yule mtoto, na huku Lea amejiambia kwamba sasa mume wangu ataungama na mimi, lakini bado maana hakuwa amefunuliwa siri. Lakini tunapoendelea kusoma tunakuta sasa Lea anapata mtoto wa nne, naye mtoto wa nne akaitwa Yuda. Bwana Yesu atusaidie. Akasema sasa, hebu tusomee hiyo verse ya 35.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema mara nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kila kikomo ama sentence ama verb ama noun inakuwaga na maana yake. Biblia inasema alipomzalia mtoto wa nne aliacha kuzaa, maana tayari alishapokea ufunuo. Na mara hiyo akasema, mara hii nitamuita Yuda, maana yake nitamsifu nani? Ameshapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe umetafuta furaha wapi. Sijui teenagers wetu wako hapa wanatafuta furaha wapi. Sijui ni kupata maboyfriend, ni kupata girlfriend, ni kwenda kuswim, ni kupata mali mingi, ni kupata magari. Acha nikwambie siku ya leo, babangu na mamangu uliye hapa, furaha ya kweli inapatikana katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niulize, nitakuonyesha matajiri walio na magari, mambo makubwa, manyumba, kila kitu ambacho unatafuta siku ya leo haulali, lakini bado hawana furaha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Niulize nikuonyeshe watu waliooa vile unatamani kuoa, lakini hawana furaha ya kweli, maana waliweka mtazamo wao kwa the wrong person. Bwana Yesu atusaidie. Badala ya kujua furaha inatoka kwa Bwana, niwe na mume nisiwe naye, niwe na mtoto nisiwe naye, bado furaha yangu itatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona katika boma ya Rachel, pamoja na kwamba hakuwa na mtoto, bado labda kulikuwa na furaha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Though hapo Biblia imenyamaza kidogo, lakini Lea pamoja na kwamba alikuwa na hizi baraka za mtoto, za watoto tena, hakuona furaha katika hizo, na wala matakwa yake haikutimizwa kwa sababu amemzalia Yakobo wana. Matakwa yake ama furaha ya moyo wake ilitimia wakati alijua hii siri ya kwamba nitamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitamsifu Bwana. Na akasema na kinywa chake ya kwamba nimetafuta kuwa Yakobo ataandamana nami, nimetafuta kwamba ataona huyu mwana nimemzalia, nimetafuta kwamba Mungu amesikia kilio changu, nimezaa hao watoto wote, lakini mara hii ninatazama juu, maana msaada wangu unatoka kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia juu na akasema, nitakupa Mungu wa Israeli sifa wewe. Wewe ndiye nitakayekupa sifa. Sitaangalia mume wangu Yakobo tena. Nimemwangalia nikawa frustrated. Nimemwangalia moyo wangu ukainama. Nimemwangalia nikasononeka zaidi. Lakini mara hii nitakutazama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wake ukajaa furaha. Na hapo Biblia inasema akaacha kuzaa. Bwana Yesu atusaidie. Maana amepata kile alikuwa anatafuta. Hata kama baadaye alikuja akaongezewa wana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini dada yake Rachel, yeye baada ya kuona hazai, Biblia inasema katika hicho kitabu cha chapter 30 ya kwamba yeye alimuonea Lea wivu. Bwana Yesu atusaidie. Na wakati unaonea mwenzako wivu huwezi pata furaha. Bwana Yesu atusaidie. Wakati unaonea hao matajiri wivu, hauwezi pata furaha ya kweli. Furaha ya kweli iko katika Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Furaha ya kweli iko katika kumpata Bwana. Ukimpata Bwana uko na vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lala njaa leo, lakini uko na Bwana anajaza moyo wako furaha. Unaweza kuwa umekula sukuma hata haina kanyama na ni sikukuu. Sisi kuna wakati hata hiyo githeri hakukuaga nayo. Watu wakifurahia chapati, harufu ya chapati, sisi tunauliza mahindi tupu. Mama yangu alikuwa anachemshaga mahindi, haina maharagwe. Tulikuwa tunaita ile githeri haina maharagwe, ilikuwa inaitwa mukango. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo lakini tulikuwa, Bwana Yesu asifiwe. Na ungekuja kwetu ungekuta sifa. Tunafurahia tu, tunafurahia tu. Hata kama na tunanyimwa kwenda kwa watu, tusiende kuombaomba. Yaani tutakaa hapo, lakini tulikuwa na furaha ya Bwana. Maana tulikuwa tunaambiana na ndugu yangu, siku moja tutanunulia mama unga ile kubwa ya kilo 2. Na leo hii tunamnunuliaga hata bado. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukipata furaha ya Bwana, uko na vitu vingine vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati Lea anapata hii siri, si tunajua hadithi yake vile iliendelea. Rachel baada ya kuona hapati mtoto anamuonea wivu, na baadaye anachukua kijakazi anampa Yakobo, na yeye pia anaanza kusafari ya kutafuta furaha, lakini haikupatikana. Ila Mungu alimhurumia, na baadaye Yusufu na Benjamini wanazaliwa, lakini hakwenda sana. Baadaye alikufa na Yakobo akarudi kwa Lea. Bwana Yesu atusaidie. Yakobo yani wholeheartedly, hakuwa na nafasi ati wiki hii ako kwa Lea, wiki hiyo ingine ako kwa Rachel. Alikuwa hana choice. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa hana choice, alikuwa ni akae hapo, aangalie mke wake, atazame hiyo macho yake ambayo si ya kupendeza sana, na hapo ndipo alipata furaha. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hapo hakuwa na another choice. Rachel alikuwa ameshaenda na amerenda, tena si safari ya kurudi, alikuwa ameenda pi. Bwana Yesu atusaidie. Na furaha ya Lea ikatimilizwa wakati alijua siri ya kumsifu Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Sijui ninaongea na moyo wa nani siku ya leo. Umetafuta furaha ya mkini kwa watoto wako kama Lea, ukatafuta furaha kwa watoto wako wasome, ndio sawa, ni vizuri kusoma. Akaenda secondary, akaenda akamaliza university, akarudi nyumbani, hakuna kitu alifanya na hiyo masomo. Maana furaha yako ilikuwa ni kusomesha mtoto. Furaha yako si kwamba ukuze kizazi kinachomtukuza Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Badala ya kutoa sadaka ulitoa fees, na hiyo fees hata hukuiombea ikafanya kazi inayostahili. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mama aliye na siri atasomesha mtoto huku akimpa neno la Bwana. Anamwambia pamoja na kwamba unaenda kupata hiyo degree, unaenda kupata hiyo A ambayo nataka upate. Hata wangu ningemwombea sana Jeff apate hiyo A. Aende Nairobi University. Lakini pamoja na hiyo namwambia ni bure pasipokuwa na nani? Na Yesu. Maana hiyo sio furaha. Anaweza maliza, tumeona wengi wamemaliza, lakini leo hii wanakunywa bangi huku town. Ukiambiwa ana kisomo huwezi amini. Bwana Yesu atusaidie. Furaha ya kweli iko katika Bwana. Hata tunaposomesha hao watoto, hapo tunapofurahisha waume wetu, hapo unapofurahisha mke wako, unapofurahisha mzazi wako, furaha ya kweli wacha akajue inapatikana katika kumjua Yesu, inapatikana katika kumsifu yeye. Bwana Yesu atusaidie. Ni mambo mengi uliombea mwaka huu ulipokuwa unaanza. Nakumbuka tulipokuwa tunaanza mwaka, tukaombea, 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 na yamkini hata haijatimia. Acha nikuchallenge. Inaweza kuwa ni ugonjwa. Ukaamini Mungu kwa hizo siku 21. Ukamwambia Mungu mimi nataka kupona. Na Mungu anasikia. Si tuliona alikuwa anasikia. Na hata Lea, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chake. Mungu anasikia, hajaziba masikio, anasikia. Lakini kuna mahali anataka kukupeleka. Kuna ufunuo anataka upate. Kuna maarifa anataka uyapate. Maana utakapoyapata uyakubatie, uyakamate, utembee nayo, furaha yako itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa unataka ploti. Ploti ziko na hazijaisha, haziishi, lakini kuna ufunuo Mungu anataka upate wa kumsifu Mungu wako. Sikwambii umsifu katika ugonjwa. Ni sawa, hutamwambia ni asante kwa ajili ya huu ugonjwa. No, ni katikati ya huo ugonjwa unamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni umasikini, sikwambii umshukuru maana uko katika umasikini. Ni kwamba katikati ya huo umasikini, wewe hautaangalia umasikini, utamwangalia Mungu na umwambie katikati ya huo umasikini nitalisifu jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utasa, katikati ya huo utasa unamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hitaji ambalo uko nalo wewe, just identify yourself with the servant of God Leah. Alikuwa nalo hitaji, hitaji linaonekana. Alitamani mume wake ambatane naye, alitamani mume wake awe wake. In fact, alikuwa wake kihalali, maana ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini akaja akanyang'anywa na Rachel. Na Rachel hakuwa na makosa, ni umbo tu lake lilisababisha. Bwana Yesu atusaidie. Lakini katika hiyo yote, katika juhudi nyingi sana za Lea za kutafuta furaha ya kweli, hakuzipata mpaka alipomzaa Yuda akasema mara hii Msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa umelia, ni sawa umetoa, ni sawa umeenda milimani ukitafuta furaha ya kudumu, ukitafuta hicho kitu ambacho unaona kana kwamba ndicho kitakupa furaha, lakini wacha nikupe siri, msifu Bwana katika hali yoyote ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. In any situation that you are in, just purpose to praise the Lord. Another name for praising God is thanksgiving. Huwezi kuta mama ambaye anamsifu Mungu akisema nimetendewa, nimetendewa. Inakuwaga ni njia nyingine ya kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia nyingine ya kumshukuru. When you are praising God, thanking him. Hallelujah. So the other name for praising is uko na afya, uko na uzima, kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiangalia mambo ambayo inasababisha ushukuru Mungu, they are uncountable. My dear brethren. Reasons of praising our God are uncountable. Yes, because hata kama tendea hii, nilimwamini kwa hii hajanitendea, nilimwamini kwa hii hajanifanyia. No, no, no. Angalia hii, angalia mengine amekufanyia, mengine machache. Kuna mwingine ameanguka leo hii asikii, masikio imeziba. Mwingine haongei, Ameshikwa tu na kitroli kwa kichwa, hapa, akili zimeenda. Lakini leo hii uko